Ni Ruga Ival, hujambo na karibu mtazamaji. Wakazi wa eneo bunge la Thika mjini wakiongozwa na mbunge wao Alice Ng'ang'a wamepinga uamuzi wa mahakama wa wiki jana ulioharamisha hazina ya ustawi ya maeneo bunge NG-CDF. Wakazi hao wanasema hazina ya NG-CDF imechangia pakubwa kufadhili masomo ya wanafunzi wasiojiweza na kuimarisha miundo msingi katika shule, wakati ambapo idadi ya wanafunzi inaongezeka na kuondolewa kwake kutaathiri masomo katika maeneo bunge. Wakazi hao, mtazamaji, na mbunge huyo walizungumza wakati ukaguzi wa ujenzi wa madarasa ya Junior Secondary School katika shule za msingi za Kumuchu na Gatumaini.
Mkiangalia hapa Kimosho Primary School, Mheshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a leo amekuja kuzindua ujenzi wa madarasa ambayo imejengwa na CDF, na tunaona ikiondolewa kama huo mzigo ungebaki kwetu. Sasa tunaomba CDF iweze kurejeshwa ili maendeleo iweze kuonekana sana sana shuleni, ili wazazi waondolewe mizigo.
Our parents, they know, wanajua serikali inasimamia everything. Wakati ule wanaambiwa na mwalimu kuna kitu inatakikana, wanaleta shinda sana, mpaka hata wanaendanga kwa education kustaki mwalimu kwa sababu wanaona hakuna kitu inatakikana watoe. So mi ningeomba tu CDF isiondolewe.
We have seen across the country, whether from Taita Taveta or Kilifi or Tana River or in Busia or in Nairobi or in Central Kenya, the only mark of the government that you see at the grassroots is the NG-CDF projects. And if you talk to the parents, like now, the school where we are at, they have classroom, yes, but they don't have a laboratory. Where we are coming from, they have a laboratory, but they don't have classrooms. And we have seen most of these classrooms have been built by the NG-CDF. So for those people who are talking about that we abolish NG-CDF, it's only because they don't understand and their children go to private school. So they don't understand the parents don't have money, and the money they have is for running for their families. They don't have, if teacher, we tell teachers they start asking parents for money, they cannot afford. So their children will not go to school.
Mgomo wa wahadhiri.